Siku imekuwa nzuri Ijumaa kwa siku hii ya leo hapa Simba Sports Club wana jambo lao hapa Kanyelele Misungwi, si ndio bana?
Yeah.
Mambo vipi lakini?
I say shwari.
Anthony Manuel.
Yeah.
Kabla kuzungumza kuhusiana na shughuli hii, lakini Simba mna shughuli yenu weekend Libya.
Sawa. Kabisa. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kuhusu hiyo shughuli ya Libya.
Yeah.
Nyie kama mashabiki.
Yani nikwambie tunachoenda kukifanya kule ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika Tanzania hii. Na siku zote kama unavyoelewa Simba huwa inaigwa na watu wengi. Simba ndio inaitangaza Afrika sasa. Unaelewa? Kwa hiyo tunachoenda kukifanya Libya, wenzetu watakuja wakione. Na Simba ya mwaka huu ni Simba ya moto sana. Simba ya moto sana. Nakwambia hivi ni Simba ya moto.
Mna uhakika kiasi gani? Kama unajiamini sana hivi.
Uhakika Simba. Lazima nijiamini. Yaani nakwambia hivi, Simba ya msimu huu, Simba ya msimu huu. Wale wenzetu wanajiita sijui wale wanaojiita utopolo wale. Wana majina yao sasa hivi sijui wanajitaje. Unajua kuna jezi ya Simba imeandikwa Sanda, hawajaelewa maana ya Sanda. Umeelewa?
Kwani ina maana gani?
Sanda. Yaani maana ya Sanda mwaka huu kila mtu lazima aulambe mauti. Mauti na maana watapigwa. Yaani hivi kipigo cha mwaka unakumbuka Simba ilikuwa ni Simba ya kina Chama, Miquissone na Boko. Unaelewa? Watu wa Ilala na viatu.
Hawapo sasa.
Umeelewa? Sasa tumetengeneza mashine nyingine. Kuna Jean Charles Ahoua. Nakwambia ile mashine ni hatari. Kuna Joshua Mutale. Kuna striker limeshuka baba anaitwa Oteba. Ile striker ni hatari. Wale ambao tujakutana nao, nakwambia hivi tukikutana nao watazilamba nyasi. Uwanja Benjamin William Mkapa tukutane. Msimu wa mwaka huu Simba lazima nyanyue ndoo. Uhakika 100%.
Uhakika?
100%.
Kama kawaida.
Mbona kinyonge sana?
Niko fresh gado kabisa mtu wangu. Simba kama kawaida.
Simba
Ubaya? Ubaya? Walioanzisha sisi tunayamaliza.
una imani gani kikosi chako kwa msimu huu?
Niko fresh kwa sababu ya timu yangu iko fresh kabisa. Yaani pale nyuma hakuna shida, mambo yameenda vizuri, usajili uko fresh. Nikienda mbele pale wenyewe kule juu wanajua. Wanamuogopa Joseph Mtwale pale pale, kwa wakimwangalia pale mambo magumu pale. Kwa hiyo mambo yote yako fresh, hatuna shida.
Wenyewe wanasema kwamba mpige picha msimamo mapema.
Hayo mambo ya kawaida tu, yanapita anakwenda, yanapita anakwenda. Lakini sisi tuko fresh. Na timu hii tunajiandaa, tunajua ngome ya kwetu iko pale pale nyumbani. Kombe wajiandae, wale wazee wa kuvaa manjano manjano madira wale. Wajiandae. Sisi hatuvai madira. Sisi hatuvai madira mwanangu. Sisi watu wa poli, wazee wa kazi. Hapa kazi tu.
Unaenda msimu mwingine huu. Msimu uliopita mlizungumza hivi hivi na msimu huu namzungumza tena hivi hivi.
Kama kawaida. Mambo hayo ni ya kawaida na kwa vyovyote vile vinaeleweka. Kwa hiyo msimu huu tumejipanga kikazi kazi kweli kweli. Kwa hiyo tuko shambani, tuko kazini na kombe letu liko kama kawaida. Wanatuelewa Afrika Mashariki, wanaielewa Simba. Hakuna timu kubwa kama Simba katika Afrika Mashariki. Wanaielewa dunia, tunaitangaza. Simba inatangaza Afrika, Simba inatangaza Tanzania. Kwa hiyo timu yetu inajieleza na inajitangaza vile vile. Ya, mambo ndio hayo. Karibu sana Simba.
Hatari, hatari.
Karibu sana Simba, karibu Igudija, tawi letu la Igudija, mambo yanaenda kiugudija. Karibu sana.
Mambo yamekuwa mengi, ngoja nihamie tena hapa. Ngoja tuhamie tena hapa. Hapa hapa. Wadada mtaki kuzungumza? Mmoja hatoshi. Mmoja hatoshi. Haya, ngoja tuendelee tena hapa. Nimezungumza na wengine huku wamekuwa wamejitamba, wamejinadi sana. Brother unaitwa nani?
Naitwa Majige Simba.
Nani?
Majige Simba.
Majigi Simba.
Ya, jina langu hilo.
Eh bana. Libya Simba wanakwenda.
Ndio.
Si ndio? Kwa msimu uliopita kama mnaonekana nyie msimu huu mnatengeneza timu kwa kiasi kikubwa sana. Watu wanasema kwamba msimu huu huenda kapa ikatokea tena. Wewe unasemaje?
Nikwambie kitu bro. Hao gongowazi hao kazi wanayo. Libya Jumapili za mpira. Sisi bwana ni watu wa soka. Wao wenyewe Al Ahly Tripoli wataona kazi. Wataona kazi.
Kuna mtoto mabululu pale.
Nampata Mabululu anza timu taifa ya Angola. Ataona Che Fondoh Malone. Kuna bwana mdogo hata Abdulrazak Hamza. Atapita wapi sasa Mabululu kwanza?
Anapita wapi Mabululu? Mechi yenyewe ya juzi hapa kwanza taifa. Unaona afanya nini bwana? Kafanya nini? Dakika 70 zote za uwanjani akimbia kimbia tu katoka nje. Bila hata shoot on target hata moja. Hata off target akucheza hata moja. Kwa ukuta Chimaloni Abdul Kamza anapita wapi kwa mfano? Anapita wapi?
Wanasema kikosi chenu kama akijatulia bado.
Ndio.
Wewe unakubaliana na hicho kitu?
Waache waendelee kusubiri kwamba kikosi hakijatulia. Wewe waache. Ila sisi tunajua shughuli. Waache wao waendelee tu kusubiri kikosi hakijatulia. Ila sisi tunajua shughuli. Unaona? Sisi shughuli tunajua.
Walienda wa Zanzibar.
Ndio.
Walicheza na ile timu ya Libya ambayo mnacheza nayo nyie. Mnakwenda nyie. Pengine Tanzania, Zanzibar ndio ni Tanzania. Pengine muone kwamba ni kitisho.
Kwanza naomba kwanza nikusahihishe hapo. Al Ahly Tripoli washacheza na biashara hapa. Pale kwa Mkapa wakapasuka chuma mbili. Unaona? Kwa hiyo yani timu ambayo kidogo yani timu ya kawaida sana. Yani kwa level za Simba sioni kama atafanya maajabu sana. Japo najua mpira wa vichwa za uwanjani ila sioni kama na maajabu. Wamemaliza tiketi wamemaliza juzi kati tu hapa. Siku tatu kabla. Tiketi wamemaliza. Na hakuna hawajaweka hata nafasi ya mashabiki wa Simba kupata angalau wao wakae, ila hawajaweka. Ila mimi nakuhakikishia boli itachezwa pale. Hapo wenye nilikuwa wataona shughuli.
Unawekea kwamba kikosi chako kinaweza kuhimili pressure.
Bro, Simba anaweza mechi kubwa kubwa nyingi sana. Sema tu huyu dogo huyu mchache mno. Sisi tumeenda pale Misri kwa Al Ahly, kwa Al Ahly. Tumepiga mpira mwingi mpaka watu wakawa wanashangaa. Nakumbuka ilikuwa msimu kama 2019. Tuenda pale Misri kwa Al Ahly. Sasa mpira mwingi sana. Alifunga bao moja mpaka Luis Miquissone anakosa goli yeye mwenyewe na nguzo tu. Jibia tu ilikuwa tu bahati yetu. Unaona? Ila ni kwamba yani wale ni yani vijana wadogo wadogo sana. Wydad wenyewe pale. Mohamed wa tano pale. Tunao mpira. Pesa kubwa mashabiki wanashangilia. Yeye mpaka anataka kulia wao wenyewe pale Wydad. Mashabiki walikuwa wanalia machozi wanalenga lenga. Unaona? Sembuse tu hawa vijana. Hawa vijana chapu tunapita nao. Bro nakwambia Jumapili tutashinda chuma hizi hapo hapo kwao. Alafu inakuja kushika Mkapa pale.
Unasikia hiyo? Ngoja nigeuke huku kwanza. Huku kuna hakika 100%.
Mia kabisa, mimi nilijua zitakuwa 200.
Pengine kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kabula Kazimiri. Ni mwana Simba dam dam.
Kutoka wapi?
Nipo Kisesa, nipo Igudija, tawi la Igudija.
Okay.
Ndio.
Nimesikiliza hapa anasema 100% Na anasema kwamba kila anayepita anafungwa.
Ndio.
Lakini mlianza ngao jamii mkapoteza.
Sawa.
Pengine Sanda hajafanya kazi.
Penyewe pengine tulikosea kidogo, lakini uhakika wa mwaka huu cha moto watakiona.
Cha moto?
Watakiona na wataisoma namba.
Mnakwenda Libya.
Sisi kazi yetu kwanza tuende Libya, na pia sisi kazi yetu ni kuongeza damu wale wanaoishia wa damu kama wanayanga, au sio?
Watu wanasema kikosi kina muunganiko. Wewe shabiki unazungumziaje?
Kikosi hakina muunganiko? Kwetu sisi? Hapana, sisi ndo wenye nchi. Wananchi ni wale wanaovaa manjano. Sio sisi. Sisi ni wenye nchi. Tumeishikilia nchi sisi.
Hakika.
Bro, Simba kwani ya kuzungumzia leo bro? Simba ipo, ilikuwepo mpaka ijayo, Simba ya moto sana. Ya.
Nilizungumza na mwenzako pale akasema kwamba mnaweza Shabiki mmoja wa Simba pale akasema kwamba mnaweza mkahimili pressure ambao kwenye mashabiki wakiwa wengi uwanjani.
Mwenzangu nani? Mwenzangu nani? Sawa sawa.
Mnakwenda kikosi kipya. Unadhani linawezekana hilo?
Bro. Unajua mpira sio maneno. Sawa. Na Simba yetu sio ndo inaanza leo. Sio umeelewa? Mfano uliotolewa hapa Tanzania, Simba ndo iliyofanya kweli mpaka watu wanajifunza wengine. Sio unanielewa bro? Kwa hiyo Simba ndo baba wa familia. Sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapo au usiseme kwamba tunaweza. Tulishafanya tukaweza na tukaweza na tukaweza. Iweje leo?
Kwa mnashinda ngapi sasa?
Mimi kwa haraka haraka pale kwa sababu mpira naujua vizuri. Nyumbani watakufa kwao kule kwao nyumbani kule watakufa hata mbili hivi. Lakini hapa uhakika yani hapa hatuna wasiwasi. Hapa tusipopiga nje ndani zile hela za mama zile za Samia zile. Tukimaliza hii mechi ya nyumbani atapunguza, ataweka hata milioni moja moja.
Na wewe uhakika kupata ushindi kule unautolea wapi?
Kule. Bro, jamani. Simba huijui bro.
Aone kikosi kioni.
Bro, Simba huijui.
Kikosi cha moto, kikosi cha magonjwa ya moto, cha moto.
Bro. Yaani Simba hii Simba ya kwanza kuzungumza kwamba iwe na wasiwasi kushinda bro. Tena kafu.
Shirikisho kimataifa.
Timu mpya sana wanasema.
Bro jamani, kwa kweli. Hivi nikuulize swali. Kipindi wenzetu wanakufa 4-1, wakina Miquissone pale walikuwa na miaka mingapi wanacheza mpira? Ni ndo nakuuliza. Kipindi Yanga anakufa 4-1, wakina Miquissone walikuwa na muda gani Simba pale?
Ile ni mchezo wa ndani, huu mchezo wa nje.
Mchezo wa nje.
Kimataifa.
Sasa nisikize nikwambie. Kama uko live fanya iwe kweli, nasema tunampiga nje ndani, yani kwao na kwetu anapigika.
Vibaya mno, hapa vibaya mno.
Uliza swali jingine.
Bana, mambo yamekuwa mengi, inatosha blaza. Labda la mwisho kwamba kwa mashabiki wengine wa Simba kuelekea katika mchezo huo, wewe unasemaje?
Sio huo mchezo. Kwanza mimi nasema washabiki wa Simba wasio na wasiwasi, wako sehemu sahihi. Umeelewa? Mwaka huu. Yani tutanenepa kwa kweli. Tutanenepa sio siri. Mwaka huu. Narudia kusema mwaka huu. Ara nitakufa jitu pale.
Bana, mambo yamekuwa mengi, muda umekuwa mchache. Tunaelekea kuna shughuli moja itafanyika hapa kubwa zaidi hapo baadaye. Kwa hiyo usitoke katika vyombo vyetu vya habari. Mimi ni Ibrahim Ali.